Zimwi huu ni mwaka wa pili sasa anateseka na haya maradhi, na tunaposema anaumwa, mjue anaumwa kweli. Nadhani mnamuona mwenyewe hali yake jinsi ilivyo, yaani anaumwa kweli. Kwa hiyo tumewaita ndugu zetu wanahabari ili tuijulishe umma na tuwajulishe Watanzania wote kwamba ndugu yetu Zimwi au msanii wao waliokuwa wanampenda pindi wanapomwona kwenye television kuwa anaumwa. Kwa hiyo tumekuja kuomba msaada au kuomba nguvu au kuomba ushirikiano wa Tanzania kuweza kumchangia ndugu yetu Zimwi. Sisi tumepambana sana. Zimwi anatakiwa kwa mwezi, matibabu yake kwa mwezi anatakiwa vidonge si chini ya 700,000 ama 800,000. Ndani ya miaka minne, miaka yote, ndani ya mwaka mmoja tuliopambana wote tulikuwa tunamhudumia. Lakini hadi inavyozidi kwenda maradhi yake yanazidi kuongezeka. Imefika wakati tukasema jamani, ndugu zangu, chama hii hali mwisho wa siku tutakuja kufanyaje? Kusema kwamba jamani, ndugu yetu Zimwi tunamtenga, lazima tuwashirikishe Watanzania. Lakini pia licha ya Watanzania na serikali, nadhani serikali yetu ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni serikali sikivu, ni serikali inaopenda vijana wao, ni serikali inaopenda vijana wanaopambana kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo pia tunaiomba serikali, baada ya kuomba Watanzania, tunaiomba na serikali. Tunaomba sana serikali tuangalie Bongo Comedy, imwangalie mgonjwa wetu, waziri wetu mwenye zamana, mama yetu Pindi Chana, pamoja na naibu waziri kaka yetu Mwana FA. Sisi ni watoto wenu, sisi ni vijana wenu ambao tupo kwenye tasnia ambao nyinyi mnaiongoza. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie sana, lakini pia ningemwomba waziri mwenye zamana Ummy Mwalimu, maana yeye ndiyo sekta yake hii, atusikie sisi Bongo Comedy. Tunahitaji ndugu yetu Zimwi aweze kupona. Kwa hiyo tunaiomba serikali tuangalie, lakini pia tunawaomba Watanzania, jamani, muweze kutuchangia au muweze kushirikiana na sisi. Tumepambana sana. Tumepambana sana jamani, mpaka tumefikia kuja mbele yenu kuzungumza hili kwamba tunahitaji msaada, tunahitaji nguvu. Zimwi anatakiwa kwa mwezi, matibabu yake kwa mwezi anatakiwa vidonge si chini ya 700,000 ama 800,000. Ndani ya miaka minne, miaka yote, ndani ya mwaka mmoja tuliopambana wote tulikuwa tunamhudumia. Lakini hadi inavyozidi kwenda maradhi yake yanazidi kuongezeka. Imefika wakati tukasema jamani, ndugu zangu, chama hii hali mwisho wa siku tutakuja kufanyaje? Kusema kwamba jamani, ndugu yetu Zimwi tunamtenga, lazima tuwashirikishe Watanzania. Lakini pia licha ya Watanzania na serikali, nadhani serikali yetu ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni serikali sikivu, ni serikali inaopenda vijana wao, ni serikali inaopenda vijana wanaopambana kwa ajili ya Tanzania.
Nyinyi mlivyoongea na ndo maradhi ndo hayo hayo jinsi yalivyo, kwa sababu nikisema nisitumie dawa, kwanza unaweza kukuta tu ghafla tu nikanenepa, yani nikavimba. Alafu vile vile unakuwa na moyo vile vile unakuwa unasumbua, kwa sababu moyo nikinenepa tu unakuwa unasumbua sana, kwa sababu umetanuka, na maana ukiuacha unakuwa vile vile. Kwa sasa wananchi taomba kama walivyosema, sina maneno mengi, kuwa nitaomba muweze kunisaidia na kunipa nguvu ili mradi tuweze kuendelesha maisha yetu.
Ungetaja na namba yako. Jamani, namba ya kutuma mchango itatumika namba ya mwenyewe mgonjwa. Basi ningeomba Zimwi uhitaje namba ili Watanzania waweze kuijua.
Namba ya simu ni 06 99 13 74 13.
06 99 13 74 13
Hiyo ni namba ya Airtel. Tigo ni 0716 190 198.
0716 190 198.
Utaongea na mimi mwenyewe na nitakufahamisha. Jina la kwanza itatokea Mohamed Yusufu, na hiyo ya Tigo itatokea nani Saleh Hassan.